Sisi kama wachezaji wa Coastal Union, kwanza tunampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika jijini Mbeya tukiwa salama. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini kwa uwezo wake mwenyewe tumeweza kufika salama. Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa mchezo wa kesho, na imani tunamwomba Mwenyezi Mungu leo iweze kupita salama na kesho tu panapo majaliwa tuamke salama tuweze kucheza mchezo wetu. Ya, kikubwa sisi kama wachezaji, neno kubwa ambalo tunaweza tukawa tukizungumza sio kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pale ambapo tunapata fursa ya kuweza kukaa pamoja ni kuweza kukamilisha malengo ya timu. Sisi kama wachezaji tumesajiliwa na Coastal Union, lakini timu kama timu ina malengo yake, so hivyo ni jukumu letu sisi wachezaji kutimiza malengo ya klabu. Hapana, hapana, hakuna athari yoyote ambayo tumeweza kuipata, ila kikubwa ni experience ambayo tumeweza kuipata kutoka mashindano hayo. Kwa kile ambacho tumekikuta kule, kile ambacho tumejifunza kwenye mashindano hayo tumekichukua na walimu wetu wameweza kuyafanyia kazi, lakini sisi kama wachezaji pia tumeyapokea na tunaendelea kupush ili kuweza kufanikisha malengo ya timu. Na imani kila mchezaji ambaye anacheza timu yoyote ya Tanzania ambaye anacheza NBC, lengo lake kubwa ni kuweza kufanikisha kuitwa timu ya taifa, kwa sababu ni exposure kubwa, kwa sababu timu yetu sasa imefuzu kwenda AFCON. Kwa na imani kila mtu anatamani kupata fursa hiyo ya kuweza kuitwa, lakini mimi binafsi natamani na naamini na ipo siku na muda utafika na huenda nikawa moja wa wachezaji ambao tutaenda kuiwakilisha timu yetu. Kwanza mashabiki wetu wa Coastal Union tunawashukuru kwani tumeweza kutoka nyumbani na wametupatia baraka zao sisi kama wachezaji wao, na tunawashukuru kwamba wamekuwa wakitusapoti kwa kila hali, katika hali zote za furaha na huzuni, na sisi kama wachezaji wao tunawaahidi kwamba hatutaweza kuwaangusha, tutapambana katika mchezo wa kesho, na panapo majaliwa tunamwomba Mwenyezi Mungu tukapate matokeo katika mchezo wa kesho.